Ndugu jamaa na marafiki kokote kule mlikotoka, poleni sana. Kwanza, kama wengine walivyozungumza, ni kweli huyu alikuwa kiongozi wetu kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini si kwamba viongozi wa Chama cha Mapinduzi tumekuja hapa kwa kuwa alikuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Huwa tunaenda kwenye misiba yote tukipata fursa. Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru sana sana jamii nzima mliokuja hapa. Tunafahamu misiba huwa ni mingi, lakini ninyi kama jamii mnajitahidi sana kushirikiana kwenye mabaya kama haya yanapotokea. Kwa hiyo kwa niaba ya viongozi wengine niwashukuru sana, kwa sababu sisi sote tuliokusanyika hapa, dini zetu ni tofauti, itikadi zetu ni tofauti, lakini hatuulizani hayo yanapokuwa yametupata kama haya, kuonesha kwamba sisi ni jamii moja. Tukipatwa na mabaya kama haya tunaweza kulia pamoja, kuomboleza pamoja, na pia tukiwa na mambo yenye furaha kwenye jamii tunaweza kufurahi pamoja. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi, mmekuja kuifariji familia hii na wao wanajisikia vizuri kwamba mnashirikiana nao, na kwa hivyo hata uzito wa yale majonzi unapungua. Kwa hiyo ninawashukuru sana wote mliojitokeza kuja kwenye msiba huu, na mimi niseme wazi, najaribu kuhudhuria misiba nikiwepo, lakini hata nisipokuwepo, nikiwaona ndugu zangu mmekuja kwa wingi namna hii, kwa hiyo misiba michache ninayoweza kuhudhuria, basi nafahamu hata nisipokuwepo mnaendelea kushirikiana kwenye jamii namna hii, na hata mimi huko nakokuwa nafarijika kwamba ndugu zangu kule yakiwapata mabaya, wako ndugu zangu wengine wanaenda kwenye misiba. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Ni wazi hatuwezi kushiriki misiba yote, lakini tuko pamoja. Hata kama hamkuniona mimi mwenyewe, mtaona vijana, ama kama hamkuwaona, wakati mwingine ni taarifa zinakuwa hazijafika, lakini muamini kwamba katika haya mabaya yanapotupata tuko pamoja nanyi, na tungependa kila fursa inapojitokeza tuweze kuja kufarijiana. Baada ya kusema haya, kwa sababu sitopata fursa ya kuzungumza tena, niwape pole sana familia na nikabidhi kabisa rambirambi ili niwe nimemaliza. Lakini nawashukuru sana na viongozi wangu wa chama wengine wapo huku na mimi mwenyewe. Mtaturuhusu baada ya muda tukimaliza hapa, vijana mtaendelea kubaki nao wa Tulia Trust, lakini sisi tutaenda ofisini kwa sababu tuna vikao vinaendelea, ikiwa ni pamoja na majadiliano kuhusu haya mabaya yaliyotupata. Kwa hiyo Mungu awatie nguvu, tunawaombea faraja na tunamshukuru pia kiongozi wetu mchungaji kwa maneno aliyotuasa. Naamini sisi sote tunaweza kuyafuatilia hayo yote. Nadhani yule mpokeaji wa rambirambi sasa ni mkabidhi, nitamkabidhi rambirambi ya shilingi 200,000.
Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Tulia Ackson Mwansasu, Katibu Kata wa Chama cha Mapinduzi, viongozi mbalimbali mlioongozana na Mheshimiwa Naibu Spika kuja mahali hapa kwa ajili ya kutihani msiba huu mkuu. Jim mimi ni mtoto wa dada, ni mjomba wangu. Lakini naomba kwanza cha kushukuru ni mshukuru mgeni Mheshimiwa Naibu Spika. Ni wachache sana wa aina yake wanaoweza kuja kuifanya kazi kama hii, ni wachache sana. Hata angekuwa amekaa miaka 10, ni wachache sana. Na wanaiganzo na wakumbusheni, Naibu Spika alikuja wakati wa kifo cha Balozi Mwasikili, mlimuona. Lakini hawa Tulia Trust kila msiba unapotokea huku kwetu wapo. Na kwa dada yangu Tabu, Mrs. Mwamboneke, mliwaona. Leo hii mjomba wangu Jim amefariki, mnawaona. Mnataka Mungu awape nini? Gunia la chawa?
Tunataka viongozi wanaojituma namna hii na wanakuwa ni sehemu ya sisi tunapokuwa na matatizo. 200,000 zitatumika hapa, mchele mtautumia nyinyi. Ndio viongozi tunaowataka. Tunakushukuru sana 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 Mheshimiwa Naibu Spika, kazi unayoifanya kwa kata ya Iganzo na Mbeya nzima kwa ujumla, iwe kazi ya jamii, kazi za maendeleo, kila mahali, kila mahali amegusa huyu mama, kila mahali anagusa. Sijui labda wewe ni muumini unayefikiri kwamba mtoto wa kike si mtoto, labda ni muumini wa huko, lakini tuliozaa watoto wa kiume na wa kike, unaangalia mtoto anayekutembelea, baba nimekuja leo baba, huyo ndio mtoto. Mkono mtupu haulambwi. Tunaangalia mtu anayetuhudumia kila wakati. Galienzi karatasi huko rosole tu basi. Anayetaka kushindana naye kwanza mumwambie amechelewa. Kama bado ana spidi. Kuna bwana mmoja nitakuja kumsema hapa, nasikia naye anasema nania sijui na nini, lakini aliwahi mwezi wa wakati tuna wanadi wenye viti wa Manga, aliwahi kunitukana mimi kwamba nilipopewa nafasi ya kuwa mbunge na diwani na meya wa jiji hili, chama kilifanya makosa sana. Anasema huyo, na sasa anachukua fomu itagombea. Tupo, lakini mbona naona nafasi kama imejaa? Nyinyi mnaonaje? Nyinyi mnaonaje? Mnamjua mbunge wa kwanza? Mnamjua mbunge wa kwanza wa jimbo hili la Mbeya? Alikuwa anaitwa Mponda, mwanaume. Akafuata na mwingine mwanaume, akafuata na Mwamfupe mwanaume, Mwaiseje mwanaume, akafuata Mpese mwanaume. Kwa nini tusipate radha ya mwanamke? Hivi huyu ana mtu? Sisi mheshimiwa tunasema kama utachukua fomu, sisi tumeshakula liamini na wewe, wala hatukufiti. Na kama kuna mgombea hapa ajikaze. Mbona majimbo mengi lakini hili limejaa. Sasa mlikuwa mnanikabidhi mic ili nifanye nini? Si niseme habari za usafa sijui unyaga hatutaki, tunataka tukurondo mundu. Tunataka mtu anayechapa kazi, na wala hatuoni haya. Hatuoni haya. Mtu anayechapa kazi kama hizi, kwenye misiba yupo, kwenye maendeleo yupo, sijui kwenye vikundi vya akina mama yupo. Mnataka shetani au mnataka misiuka? Hapana. Na mimi sasa sio mchungaji, lakini nimekulia kwenye madhehebu haya. Mama Naibu Spika, pamoja na uchungu tulionao, lakini niseme tu neema ndogo ndogo Mungu akupatie, na neema kubwa kubwa siziache mbali kwako, na akupe maisha ya kudumu, utufikishe hiyo Oktoba 20 na ngapi, na sisi tutekeleze wajibu wetu. Nawashukuruni sana, asanteni.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mungu akulinde, akupe neema.
Karibu Mbeya. Nimefurahi kukuona. Naitwa Mchungaji Chisunga, kanisa liko hapa nyuma. Kanisa la EAGT. Washirika wangu hawa hapa. Ehe, umepatia. Nimefurahi kukuona. Nimefurahi. Asante sana. Asante.